Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mahakama ya Nairobi imewapata na hatia washukiwa wawili kati ya watatu waliohusishwa na shambulizi la kigaidi la Westgate ambalo lilitokea miaka 7 iliyopita. Washukiwa hao Mohamed Ahmed Abdi na mwenzake Adan Hussein Mustafa wanadaiwa kushirikiana kutekeleza ugaidi pamoja na kusaidia wakati wa shambulizi hilo. Mshukiwa mmoja Liban Abdullahi hata hivyo aliachiliwa huru kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi alifuatilia kesi hii mahakamani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hatimaye uamuzi kuwahusu washukiwa wa kesi ya ugaidi ya Westgate iliyoahirishwa kwa mara ya nne umetolewa. Washukiwa watatu Mohamed Ahmed Abdi, Liban Abdullahi Omar na Hussein Mustafa walifikishwa kizimbani mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi wakiwa na kiu ya kujua hatima yao siku ya Jumatano. Hukumu hiyo ilichukua takriban saa 5, hakimu mkuu Andayi akisoma ushahidi uliowasilishwa kotini na pande zote.
The mobile phone numbers associated with those SIM cards have been shown as having been used by the attackers to communicate with some of the accused persons on their mobile phone numbers.
Laakiin markii la sii dabaraacay, maxaa la ogaaday in dadka arrimaha ka dambeeyeen nambaradaas ay isticmaaleen ay iyagana la soo xiriireen.
And the prosecution has outlined the instances of these communications in a very elaborate piece of evidence in the form of call data records.
Baada ya kutathmini ushahidi, mahakama iliwapata Mohamed Ahmed na Hussein Mustafa na makosa mawili: kushirikiana kufanya shambulizi la kigaidi la Westgate na kusaidia walioshambulia duka kuu la Westgate mwaka wa 2013. Washukiwa wawili wakidaiwa kuchangia shambulizi hilo la Westgate ambapo watu 67 walifariki.
I am, however, satisfied that the prosecution has proved its case against the first and fourth accused persons on the respective charges facing them herein beyond a reasonable doubt. I find them guilty and convict them accordingly.
Upande wa mashtaka ulipongeza uamuzi huo huku ukidai kuwa huenda utakata rufaa kwa uamuzi wa kuachiliwa huru kwa mshukiwa wa pili Liban Abdullahi kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
Having obtained that conviction, it's a vindication of the case we presented to the court and also justice for the victims and the country at large. There's one accused person who was acquitted, that is the second accused, and I'll study the judgment together with my boss, the DPP, and decide whether or not we might need to prefer an appeal against that one.
Hapo awali mahakama ilikuwa imemwachilia huru mshukiwa mwingine Abdikadir Aden Adek baada ya upande wa mashtaka kukosa kutoa ushahidi wa kutosha. Washukiwa wawili waliopatikana na makosa ya kushirikiana na kusaidia shambulizi la kigaidi la duka la Westgate miaka 7 iliyopita watajua adhabu yao tarehe 22 mwezi huu. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji.